BMG, PamojaDaima.
Kwa jina anaitwa Rajabu Marwa, ni mhandisi mdhibiti mapato wa shirika la umeme mkoa wa Mwanza. Kama mlivyoona ndugu wanahabari, ni kwamba sisi huwa tuna kawaida ya kufanya ukaguzi ili kubaini watu wote ambao wanafanya ubadhirifu kwenye miundombinu ya umeme. Kama ambavyo mmejionea, hao wateja wa huku milimani hasa walikuwa wameweza kuchukua umeme moja kwa moja kutoka kwenye waya bila kupitia kwenye mita ambayo inaweza kupima huo umeme. Kwa hiyo ni zoezi ambalo ni la kawaida la kushtukiza, huwa tunafanya kwa maeneo mbalimbali. Na leo ndo tumekuwa eneo hili la hapa Pamba Road, tukajionea hiyo hali halisi na wale watuhumiwa wote, pamoja na kwamba wengine wamekimbia, lakini wale ambao tumeweza kuwapata ndo kwa mkono wa sheria chini ya polisi ambao ndo wasimamizi wa sheria, basi wameweza kuwachukua wale wote waliohusika na ubadhirifu huo au tuliowakuta wamehusika moja kwa moja wakiiba umeme, kuwafikisha mbele na walau waweze kutusaidia ni nani anayewasaidia kutuelewesha nani anayewasaidia hasa kufanya huo uhujumu na wizi wa umeme bila kutumia mita. Kwa hiyo labda wito wangu tu kwa wananchi, hasa majirani ambao wameshuhudia tukio hili, wajiepushe na kufanya hujuma kwa kutumia vishoka na kuepuka kabisa kutumia umeme bila kufuata utaratibu. Mwananchi yeyote ambaye anahitaji huduma ya umeme, yeye aje ofisini tu aombe, kama mteja mwema atapata huduma na hatimaye atajiunganishia umeme kwa mujibu wa sheria.
Na katika operesheni yenu hii labda pengine mmekamata watu wangapi ambao
Kwa leo tunaweza kuwakamata wateja, watu ambao ni wezi, kusema wateja wezi wapatao watatu, lakini wengine pia ambao wanahusika moja kwa moja wameweza kukimbia kulingana na mazingira ya milimani. Kama tulivyoona pale, nyumba ni nyingi, kwa sababu hata idadi kuzihesabu kwa haraka haraka kwa usiku huu imekuwa ni ngumu. Lakini unaona hata walivyokata ule umeme wenyewe wakiwa wanakimbia, karibu mtaa wote mzima ulikuwa umebaki giza. Kwa maana kwamba amevuta nyumba ya kwanza huku chini, amechukua moja kwa moja kwenye nguzo, alafu amepeleka nyumba nyingi zaidi ya nyumba 20 hapo zote zilikuwa zinatumia umeme ambao sio halali.
na rai yako kwa wananchi sasa wenye tabia ya kujiunganishia umeme kinyume na sheria?
Labda mimi nitake kutoa rai kwa wananchi ambao wanahusika au wanajaribu kutaka kuhusika kuhujumu miundombinu, yani kuliibia shirika, kutumia umeme pasipo kufuata utaratibu. Waheshimu sheria wananchi kwanza, manake huu ni sehemu ya uhujumu. Shirika linahitaji kuuza umeme ili walau kufanya kuliwezesha kuendelea, lakini kwa mazingira ya kutumia umeme bila ya kulipia, manake wanazidi kudidimiza shirika.
Kwa majina naitwa Musa Hassan Fereji, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mission uliopo kata ya Pamba katika wilaya Nyamagana, jiji la Mwanza. Kwa hii changamoto tukutana nayo hapa ya mtaa wangu, wakazi wake kuiba umeme, kwa kweli mimi binafsi imenifedhesha sana kama mwenyekiti wa mtaa. Kwanza tu nipende kushukuru upelelezi uliofanyika na jeshi la polisi pamoja na TANESCO na kubaini uhalifu unaofanyika. Mimi kama mwenyekiti wa mtaa, nitakachokifanya sasa ni kwenda kuwapa elimu ya kutosha kabisa wananchi wangu juu ya kujua kwamba umeme huu au miundombinu yote ya serikali inayokuwa katika maeneo yetu ni jukumu letu sisi kama wananchi kuilinda na kuhakikisha tunafanya kwa kufuata taratibu na sheria za nchi zinavyoelekeza. Kwa hiyo mimi binafsi nimefedheheka sana. Katika mtaa wangu nyumba ambazo zimebainika kuiba umeme ni nyumba zaidi ya 20 ambazo baadhi tumewakamata, lakini baadhi wamekimbia, na na imani kwamba sasa jeshi la polisi litawashughulikia kwa sababu nyumba zenyewe tumeshazibainisha.